Yesu Kristo na asifiwe sana, atukuzwe yeye anayetupenda sasa na hata milele, Bwana wa utukufu. Ninakusalimu sana na kukukaribisha tena katika wakati huu mzuri kwa ajili ya ibada hii nzuri katika mlima huu, mahali alipopaumba Bwana. Milima yote, mabonde yote, nchi yote ni mali ya Bwana. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana, mpendwa mtu wa Mungu, na nikukaribishe tuingie katika maombi alafu tupate kuendelea. Baba Mtakatifu, Mungu muumba vyote, tunashukuru kwa ajili ya uumbaji wako mzuri na kwa ajili ya neema yako iliyo kuu katika wakati huu mzuri ambapo tunakwenda kusikia neno lako, lakini pia maombi. Asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji. Naomba baraka, rehema na fadhili zako zikawe pamoja naye na utukufu wako kaonekane katika yote, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe mpendwa, unapoendelea kusikiliza na kuungana nami katika ibada hii nzuri. Karibu tena, ni kwa siku nyingine ambayo tuko katika mlima huu. Tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ni siku ya tano katika mkutano wa Injili ambao tumekuja katika miji hii katika Mpwapwa, wilaya ya Mpwapwa, na Mungu anaendelea kutusaidia sana. Tuko Nzugilo Mpwapwa kwa ajili ya mkutano wa Injili. Na Mungu anaendelea kutuwezesha na kutusaidia. Hapa ni mlimani kabisa, tumekuja kwa sababu ya kupata network, kwa sababu ya maeneo tuliko hakuna mtandao, na hivyo tuko katika mlima huu. Lakini pia kuna jambo zuri ukiwa katika mlima ambao Mungu aliuumba kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ibada, sawa sawa na neno lake linavyotufundisha. Na nikaona jambo moja la kipekee sehemu kama hizi, kuna wimbo fulani ambao ukiuimba unaendana sana na unaweza ukaona kitu cha kipekee. Karibu kidogo tupate kuimba. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani. Milima hupendeza macho sana, upepo nao naufurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe La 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 la, jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Baba ulivyo mkuu Jehova. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Hakika unaweza ukamwimbia Mungu kwa furaha sana. Tukitembea pote duniani, upepo tunaofurahia na milima tunaiona, ndege wanaimba tunawasikia, kwa uumbaji wa Bwana. Basi mpendwa mtu wa Mungu, karibu tupate kusikia neno la Mungu, alafu tupate kuomba, na liko neno ambalo Mungu ameliachilia tena katika wakati mzuri. Nitasoma sehemu tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya kwa habari ya huduma ya mlimani. Na ukiangalia Mwanzo sura ya 22, Mwanzo sura ile ya 22, hapa tunakutana na habari za Ibrahim ambaye Mungu alimwelekeza Kwenda kutoa sadaka, na ilikuwa ni katika namna ya kumwangalia kiroho au katika imani kwamba atakubaliana na maagizo ya Mungu, na utaona kwamba kuna kitu kingine kilitokea. Sura ya 22 inaeleza vile ambavyo Ibrahimu alielekezwa kwenda kumtoa Isaka mtoto wake kwa sadaka, ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee. Mwanzo 22:1 anasema, kama baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, nenda Ibrahimu, naye akasema mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Sasa ninaendelea kule chini, mstari ule wa 9 anasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Jambo la pili tunaona kwamba ni juu ya kujenga madhabahu, habari ya kujenga madhabahu katika mlima. Na jambo lingine la kwanza ni sadaka, kwamba kutoa sadaka, na jambo la pili ni kujenga madhabahu, na hiyo inafanyika katika mlima. Nasonga mbele tena kule kwenye sura hii katika mstari ule wa 13 mpaka wa 14. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, anatazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Mstari wa 14 ndiko ambako tutaendelea kuangalia zaidi na kupokea kitu kwa utukufu wa Bwana Yesu. Ibrahim akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya! Ujumbe uko hapo zaidi ambao Roho wa Mungu ananiongoza siku ya leo. Jambo la kwanza nilisema ni habari ya kwenda kutoa sadaka. Hapa tutaona umuhimu wa ibada ya mlimani, ibada ya mlimani. Na jana tuliona kwamba Yesu alienda mlimani pia. Lakini tuanze na hapa, umuhimu wa ibada ya mlimani, kujenga madhabahu na kutoa sadaka katika mlima. Hapa Mungu anamwagiza, anamwambia atoke mahali pa watu, atoke mahali ambapo tuseme ni nyumbani, alafu anamwagiza aende mbali, tena ni mahali pa mlima, mahali pa mlimani, ili atoe sadaka, lakini pia ajenge madhabahu. Anajenga madhabahu, anamtolea na Bwana sadaka hapo. Kwa hiyo Mungu anafurahishwa, anapendezwa na ibada ya namna hii, maombi ya namna hii ya kujitenga kutoka mahali pa watu na kwenda mahali pa mlima ili kufanya maombi, lakini pia kumtolea Bwana sadaka, kujenga madhabahu na kumtolea Bwana sadaka. Naomba Roho Bwana aendelee kukupa ufunuo zaidi kwa habari ya kwenda kufanya ibada katika mlima, lakini kujenga madhabahu katika mlima, mahali ambapo utafanya maombi, mahali ambapo utalitia jina la Bwana. Milima imeumbwa na Mungu wetu, na wakati mwingine milima inatumika, adui anaitumia milima, wanaitumia kwa njia za giza kufanya uharibifu juu ya nchi. Na leo hapa tulipo pia katika maombi tutatamka neno la Bwana, kutabiri kama Mungu alivyosema katika Ezekiel, kutabiri na kuitabiria milima, kwa sababu milima imezunguka. Hapa tulipo utaona kwamba tumezungukwa na milima pande kila upande, kama vile anavyosema kwamba Yerusalemu imezungukwa na milima, na hapa katika Nzugilo tulipo Mpwapwa wamezungukwa na milima. Huku ni Nzugilo, na upande mwingine kuna mji mwingine ambako pia wamezungukwa na milima, na kwa sababu hiyo tunaweza kuitumia milima kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Pande huku ni Malolo, upande wa huku ni Nzugilo ambako ndiko Mpwapwa. Na Mungu akamwambia Ibrahim akatoe sadaka huko, akatoe sadaka huko, na madhabahu ikajengwa huko. Kujenga madhabahu na kutoa sadaka, kufanya maombi, kufanya ibada katika mlima. Sasa jambo linaloendelea hapa ni kwamba Ibrahim anasema, Ibrahim akapaita mahali pale Yehova Yire, Yehova Yire, jina la Mungu. Akasema kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Umuhimu wa kufanya ibada madhabahu na kutoa sadaka katika mlima, mahali palipojitenga, mahali tulivu, tunaona kwamba majibu ya maombi yanapatikana na neno la Mungu li hai linaishi. Hapa neno hili linasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Kwa hiyo ukijenga madhabahu katika mlima kwa huduma, kwa maombi, maana yake unatoka na imani kwamba katika mlima wa Bwana itapatikana. Ibrahim alikwenda bila sadaka ya kondoo, alikwenda akiwa na Isaka, na katika mlima huo kwenye huduma hiyo ndipo akapatiwa sadaka kwa muujiza, akatokeza mwana kondoo ambaye alimuona amenaswa katika kichaka. Kwa hiyo katika mlima wa Bwana unaweza kupokea miujiza ya ajabu. Kitu ulikuwa huna ukapokea, kitu ulikuwa utarajii kikatokea. Kwa hiyo Ibrahimu alipokea. Kwa hiyo hata leo na sisi twaweza kupokea. Kwa nini? Kwa sababu tumemuona Yesu katika Agano Jipya akituelekeza sana maombi ya mahali patulivu katika milima au katika mlima. Kwa hiyo katika mlima wa Bwana inapatikana mahitaji uliyo nayo, katika mlima wa Bwana inapatikana. Mlima wa Bwana, kwenye mlima.